Toka mwaka jana Aslay hajaachia kazi yoyote. Watu wamekuwa wakijiuliza sana Aslay amepatwa na nini? Wengine wanahisi pengine hata ameacha mziki na amekuwa kimya kabisa. Umeona so imekuwa ikiacha maswali mengi sana sana sana. Lakini Msasa Online katika pita pita za hapa na pale imekutana na Aslay akiwa Afrika Kusini. Kupitia Insta story yake Aslay ameshare video ambayo inamuonyesha yupo kwenye set, inaonekana anafanya maandalizi ya kushoot video, na ukitazama hapo director inaonekana ni mzungu. So unaweza ukaona Aslay bwana yupo kimya, lakini kuna jambo analifanya. Wanakuambia ukiona kobe kainama ujue anatunga sheria. So inawezekana kuna mavitu ambayo Aslay anayapika, akitaka kurejea kwenye mziki basi aweze kurejea kwa kishindo kizito, kishindo kikubwa sana. Kulikuwa kuna fununu nyingi sana, mara Aslay anataka kujiunga na Konde Gang ile pale ya mwanamuziki Harmonize, lebo yake ile ya Konde Music Worldwide. So kwa kuna maneno hapa na pale, lakini baadaye tena hizo stories zikawa zimepotea. Baadaye wakasema Aslay kama amekuwa na mambo mengi sana, anaona kama stress za mziki, anajiuliza atawezaje kurudi kwenye game na nini. So kuna story nyingi sana ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na ukimya wa Aslay. Mpaka sasa hivi watu bado wanatamani kujua Aslay anafanya nini. Aslay kuna kitu gani ambacho kimemfanya asiweze kuonekana kwenye ramani. Nakumbuka hata siku moja tulikuwa kwenye show moja, Aslay alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana perform. Alifika pale akaperform, baada ya kuperform tu mbio kakimbia kwenye gari, kapanda kaondoka. Yani hakutaka hata kuonekana na waandishi wa habari, hakutaka hata kuzungumza nao, yani alikimbia mbio kabisa nyingi nyingi akiwa na meneja wake Chambuso. So inaonekana amefichwa sana, kuna vitu anavipika vinasubiri mashabiki waweze kuja kuvipata kwa ukubwa kabisa. Sasa hiyo kambi ambayo ameweka Afrika Kusini inaonekana ni kubwa sana sana sana, kwa sababu Afrika Kusini kule amekutana pia na Young Lunya ambaye ameenda kule kwenye kazi zake za kimuziki, pia amekutana na studio na nini. So akashangaa kumuona Aslay naye yuko tayari Afrika Kusini kitambo tu anapika ya kwake. So inaonekana Aslay anajipanga upya, anajaribu kutengeneza kitu cha utofauti ili akirejea kwenye mziki basi aweze kuja kivingine. Ndio maana amekuwa kimya sana sana kwa kipindi kirefu. Kazi yetu sisi ni kuendelea kufuatilia kuona itakuwaje. Sasa hivi tumemwona yuko na timu kama hii hapo ya watu mbalimbali ambao wanafanya nao kazi kwa Afrika Kusini. Kama tumeona hao hiyo seti, ukitazama hapo kuna vifaa vikubwa sana, kuna vifaa vingi sana. So inaonekana kuna jambo kubwa sana Aslay anataka kulifanya, ama video kubwa sana anazitengeneza ili kurejea kwake kuwe kwa utofauti kabisa. Pengine atabadilika hata kwenye namna ya uimbaji na nini, atakuja labda na aina tofauti ya mziki na nini. So kikubwa tutege masikio kwake tuone kile ambacho anakipika huko Afrika Kusini kitakuwa na impact gani kwenye game nzima ya mziki wa Bongo Flava. Tunafahamu Aslay ni miongoni mwa vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye game kwa kipindi kirefu licha ya kusuasua siku za hivi karibuni. Ukitazama toka mwaka jana hajaachia kazi yoyote ile, YouTube yake imepoa kabisa, umeona Lakini ukitazama video zake bado zinaendelea kuzunguka katika mzunguko wa utazamaji. Ukitazama hivi karibuni katika data zile ambazo zilitolewa na mtandao wa data charts, of course kuna walitoa ile orodha ya wasanii ambao wameingiza views wengi sana ama watazamaji wengi sana kwenye mtandao wa YouTube. Aslay pia alikuwepo, ameingiza kama milioni 2 hivi. So bado yupo kwenye mzunguko na unaonekana inaonyesha kabisa Aslay watu bado wanamkubali na wanakubali kile ambacho huwa anakifanya. Sasa pengine akirejea anaweza akaja kwa utofauti na akawapa watu kitu kingine sana. Kwa hiyo hii ndio story kuhusiana na Aslay. Yupo kimya, lakini usije ukadhani kwamba ndo ameisha kabisa. Bwana, tumeona yuko Afrika Kusini huko, tumeona na wazungu hapo wanaendelea kufanya kazi zao. So wacha tusubiri tuone itakuwaje, atarejea vipi, mambo yatakuwaje na nini. Sisi tunamtakia kila la heri. Kikubwa zaidi tuendelee kusongesha gurudumu la muziki wa Bongo Flava uweze kwenda mbali na kupiga hatua kubwa zaidi kimataifa, na watu wengine waendelee kuisifia Bongo Flava na watu waendelee kutengeneza pesa na kufungua fursa kwa wengine, au sio? Hii ni Msasa Online, tafadhali subscribe, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili usipitwe na stories zetu ambazo tunakuwekea huko saa 24. Msasa kisasa zaidi.